Novemba 19, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Agnes wa Asizi, Bikira na Mtawa. Agnes alizaliwa Asizi nchini Italia mwaka 1197. Alikuwa ni mdogo wake wa kuzaliwa Mtakatifu Clara wa Asizi. Agnesi alipobatizwa alipewa jina la Katarina. Yeye alikuwa binti wa pili kati ya watatu wa familia ya baba Fararon wa Offreduccio Chifi na mama Ortolana. Mama huyu alitoka familia bora na binamu yake Rufino alikuwa ni mmojawapo wa wenzi watatu wa Mtakatifu Francisco wa Asizi. Agnes alimfuata dada yake Clara wiki mbili tu baada ya kutoroka nyumbani tarehe 18 mwezi Machi mwaka 1212 ili akawe mtawa, akifuata mfano wa Mtakatifu Francisco wa Asizi, mwanzilishi wa shirika la Ndugu Wadogo. Clara na Agnesi kwa pamoja walifanikiwa kushinda upinzani kutoka kwa baba yao na ndugu zao, wakamfuata Francisco. Francisco alianzisha utawa wa pili kwa ajili yao na wanawake wengine waliotaka kufuata mtindo wa maisha ya kiinjili aliyoanzisha. Francisco aliwahamishia katika kanisa la San Damiano karibu na Asizi alilokarabati kwa mikono yake mwenyewe. Baada ya wanawake wengine kujiunga nao, monasteri yao ikawa nyumba ya asili au nyumba mama ya utawa wa Mtakatifu Clara waliojulikana kama Mabibi Fukara. Mwaka 1219 Agnes aliteuliwa na Francisco kuwa mama mkubwa wa monasteri ya Firenze. Nyumba hii ilizaa monasteri nyingine kule Italia ya Kaskazini ambazo ni Mantova, Venezia na Padova. Agnes alirudi Asizi mwaka 1253 wakati dada yake Clara alipokuwa mgonjwa sana. Baada ya kifo cha Clara dada yake mwaka 1253, Agnes aliishi muda mfupi tu naye akafariki dunia mwaka ule ule. Wakati Agnes anafariki, mama yake Ortolana na mdogo wake Beatrice ambao walikuwa nao wamejiunga na shirika la Mabibi Fukara walikuwa wamekwisha fariki dunia katika monasteri hiyo ya Asizi ambayo ndio ilikuwa nyumba mama ya shirika. Tunapofanya kumbukumbu ya Mtakatifu Agnes wa Asizi, Bikira na Mtawa, tutafakarishwe na maneno yake Mtakatifu Agnes aliyesema, "Mpendwa wangu ni wangu na mimi ni wake. Yeye hunipeleka kwenye malisho mazuri. Nimempata yeye ambaye roho yangu inampenda, nimemshika wala sitamwacha." Pamoja na kumbukumbu ya Mtakatifu Agnes, Mama Kanisa pia anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Hilda. Mtakatifu Agnes wa Asizi, Bikira na Mtawa, na Mtakatifu Hilda, mtuombee. Mimi ni Rose James Kipeleka.